One SK News.
Kwa hiyo bado mna kazi nzuri mmefanya, kazi nzuri sana, tunawapongeza. Na kama ambavyo nimesema pale, sisi kama ALAT mkoa tutawachangia mifuko 70 ya simenti ili kuona kwamba tumshike mkono katika ile kazi, lakini tutaendelea kuchangiana kama tutaendelea kutoa michango yetu ya ALAT mkoa, panapokuwa na fedha basi tutaendelea kuchangiana, na hivi tumechangia pale kutokana na jinsi ambavyo uwezo ulivyokuwa na namna tulivyokuwa tumeona kwamba Mbeya DC wametuchangia nini, tukasema na sisi tuchangie nini pale kwa mifuko 70 ya simenti. Naamini kwamba itasogeza kazi mbele na kazi itakwenda vizuri. Hongera sana mwenyekiti, naamini kwamba umeweka alama nzuri na alama ambayo itakuwa ya kudumu milele. Leo hata kesho bado watoto waendelee kutumia ile bwalo, na ni alama nzuri sana kwako mwenyekiti wangu. Mimi nikupongeze sana sana, pamoja na mkurugenzi wako kwa kazi ambayo mmekuwa mnaifanya. Nimefurahi mkurugenzi, umetupitisha katika njia ya Inyara kuja kutokea huku hapo Simambwe. Kwa kweli barabara nilikuwa sijawahi kupita, nilikuwa naisikia tu. Kwa hiyo tumepata faida katika ziara leo, kama ambavyo wajumbe wangu wanasema kwamba tukienda kutembea kuna faida ambayo tunazipata. Leo tumepata faida ile barabara wote. Sasa zingine unatoka zako Usangu, unataka kwenda Matema Beach, huna haja ya kuingia mjini. Unakata pale unakuja zako unaenda safari, barabara ni nzuri. Tupongeze vivyo kwa usimamizi na kwa TARURA kwa kazi ambayo imefanya, barabara kwa kweli ni nzuri, barabara imekuwa inaridhisha. Lakini la mwisho katika hii shule yenu ya hapa, shule ya Garijembe, mimi niwapongeze sana. Mwaka 2007 na mimi nilikuwa diwani, lakini nilikuwa sio kwenye ALAT. Lakini kazi ambayo mmefanya ni kazi kubwa na kazi nzuri. Lakini waheshimiwa, hii ni taswira ambayo inatakiwa tuione, kila mwenyekiti aione. Tunapopita kwenye hizi shule, ukiona mwenzio kafanya hivi na wewe ukienda ukaanzisha, ina sound kubwa, inatusukuma. Ndio maana hizi ziara.
Tumezunguka miradi takriban minne. Tumeanza na jengo letu la utawala, wamelitembelea, wameliona na thamani yake tumewaeleza na wameliangalia kwa kadri tunavyoendelea kujengwa. Jengo hilo kama tulivyosema ni la bilioni 2.7 ambayo tumeshazipokea na tuko kwenye hatua ya mwisho ya umaliziaji na tayari tumeshaingia na shughuli zinaendelea katika jengo lile. Ukiangalia tumepata bilioni 2.7, tayari tumeshatumia bilioni 2.134 na zingine ziko hatua ya ukamilishaji. Na wajumbe walichofanya wamefurahi kuangalia jitihada kubwa ambayo serikali imeifanya kwa kutupa zile fedha ili kupunguza adha ya watumishi, kwa sababu kumbukeni tumekuwa tukiishi katika maeneo tofauti tofauti, upande wa mashariki, upande wa magharibi, hatukuwa na ofisi maalum ambayo tulikuwa tunaweza kuhudumia wananchi wetu. Lakini tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa jinsi alivyotupatia pesa zile, na sasa tunaweza kujidai na kujivuna kwamba kazi aliyoifanya mama imeanza kuwanufaisha wananchi kwa sababu wanapata huduma katika eneo moja. Lakini baada ya kutoka hapo tulisema tutembelee na sehemu mojawapo ya miradi ambayo inahudumiwa na fedha za mapato ya ndani. Tukaenda kwenye kituo chetu cha afya cha Mbalizi. Kituo kile ukiangalia kipo kimkakati kwa sababu Mbalizi ina eneo ambalo tunatumia ambayo ni hospitali tunatumia kama DDH. Hospitali ambayo tumecopt kwa ili kama hospitali ya wilaya ambayo tuko kwenye hatua za mwisho kumalizana nayo ili tuende kwenye hospitali yetu ya wilaya. Lakini eneo hilo kuliangalia lingekuwa na changamoto ya kutoa huduma kama tusingejenga kituo kile. Ndio maana nasema ni kituo cha kimkakati. Kituo kile bajeti yetu milioni 500. Tumesha peleka pale milioni 360 na ujenzi wameuona, wamepongeza na tumepewa ushauri wa hapa na pale ili kuweza kuboresha miradi yetu, kitu ambacho pia tumekipokea ikiwa pamoja na usimamizi wa karibu, ili sasa thamani ya miradi iendane na fedha kama walivyoona katika miradi ile. Baada ya hapo sasa, angalia, tumeanzia huko fedha serikali kuu tumepata kutoka Mheshimiwa Rais, tumeenda kwa mapato ya ndani, lakini kazi ya viongozi ni kushirikisha wananchi ili waweze kujiletea maendeleo. Ndio tukasema tuende na mradi mwingine ambao tumeshirikisha wananchi kwa karibu sana ili waweze kuleta maendeleo. Tukaenda kuangalia shule ya sekondari ya Imezu ambayo shule yenyewe ile tunajenga bwaro kubwa kubwa la kisasa la mfano. Mpaka dakika hii bwaro ile tumeshatumia milioni 105. Kama uliangalia tayari lipo linapigwa kenchi za vyuma, ndio nafikiri ndio kama kupaua hivi. Lipo linapauliwa na tunategemea likamilika ile itaenda kwenye milioni 200 kama na 70. Lakini mpaka dakika hii tumeshatumia milioni 205. Tunashukuru serikali kuu imetuchangia pale milioni 30, halmashauri milioni 37, wananchi michango yao milioni 28, lakini na nguvu za wananchi kwa takriban milioni kujumlisha pale tunapata milioni 105. Na kazi kwa kweli tunashukuru mwenyekiti alipokuwa anajumuisha pale ametupongeza. Na kazi yetu kubwa ni kwamba tujitahidi ili bwawa lile liweze kukamilika na wananchi waone matunda ya walichokuwa nakichangia yako namna gani. Lakini wakati tunakuja kwenye mradi wa mwisho, imebidi tupite kwenye barabara inaitwa maarufu kama Inyala Simambwe.
Ile ni fedha za serikali kuu ambazo pia Mheshimiwa Rais alituletea, na ni mradi unaitwa maarufu kama AgriConnect. Barabara ile ni nzuri sana kama uliona, ya rami kabisa safi kutoka kule imekatisha. Huwezi kuwa unatoka Dar es Salaam umekuja Mbarali unafika Mbeya, unaja kwenda mjini. Unakatiza moja kwa moja unafika hapa kutokea Inyara unakuja Simambwe, unaelekea kama unaelekea Mtema, unaenda Marawe, shughuli zako zinaenda moja kwa moja. Kwa nini naongelea hii? Halmashauri yetu hii ambayo tunaiongoza sehemu kubwa inategemea kilimo. Na AgriConnect means ni namna ya kusogeza miundombinu karibu na wananchi ili kilimo ambacho kinatoa mazao yaweze kufikishwa kiurahisi katika masoko. Na ile barabara wameiona na wameipongeza TARURA kwa kadri ambavyo wameijenga katika hatua ambayo ni nzuri. Na mwishoni ndio hapa hapa tulipo. Unaweza kuangalia maeneo ni makubwa sana. Tuna majengo takriban 22 hivi makubwa. Moja hapo ni mabwaro, majengo mengine unayaona vizuri tu, mazuri tu. Lakini hapa ni mchanganyiko wa namna tulivyoweza kufinance hii project. Ni shule ambayo ni nzuri sana. Imeanza 2019. Ndio kidato cha kwanza kimeanza hapa. Ambazo zote hizo ukiangalia jumla ya fedha iliyotumika hapa ni takriban kama milioni 950. Kati ya hizo milioni 670 ni mapato ya ndani. Tunashukuru serikali kuu ilitusaidia takriban ilituletea milioni 120 kwa ajili ya kujenga madarasa yale kwa ajili ya kupambana na uviko, lakini tumpata milioni 150 kwa ajili ya bwaro na sisi tukamalizia bwaro lile. Kwa ujumla karibu milioni 270 ni fedha za kutoka serikali kuu na zilizobaki ndio mapato ya ndani. Kwani tunaongelea hivi, tuna jitihada kubwa sana za kuhakikisha kwamba tunamkomboa mtoto wa kike na changamoto mbalimbali ambazo anazipata. Ndio maana tuliamua tujenge shule ya watoto wa kike ili kila kata ambao wanafanya vizuri tuwalete hapa, na iwe ni shule tunaita shule maalum. Na tunamshukuru Mwenyezi Mungu, matokeo ya kidato cha 4 yaliyopita imekuwa ya kwanza kimkoa kwa shule za serikali. Na ukijumulisha na shule zote za serikali na binafsi imekuwa ya 12, ambayo sasa ndio matokeo ya kwanza katika shule hii. Sisi tunaamini tunaelekea kuzuri. Na kwa kweli majumuisho kama mlivyosikia, mwenyekiti wetu wa mkoa ambaye ndiye meya wa jiji la Mbeya ameweza kupongeza, na sisi imetutia moyo kama watendaji pamoja na mwenyekiti wetu kwa ujumla jinsi tunavyofanya kazi kwa ushirikiano.
One SK News.